Sifa sana.
Amen.
Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Leo hii tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku ya baraka, tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024. Ni siku ambayo kibiblia tunaamini tumekufa pamoja na Yesu Kristo na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Lakini pia siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kuadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Manake siku ya leo kutakuwa kuna mkesha wa Pasaka kwa ajili ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kufufuka alipokuja hapa ulimwenguni. Hivyo basi, mwana wa Mungu, kuna maswali machache nataka niwaulize watakatifu ambao Bwana leo amewapatia neema ya kubatizwa. Unasikiaje kwa habari ya ubatizo wa maji mengi?
Nimepata neema ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yote yamesha kusamehe, mpya kabisa.
Amen. Amen. Ushakuwa aibu anasema kwamba anashukuru Mungu kwa sababu
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
siku ya kale yamepita, tazama yamekuwa kwa ajili ya
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, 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 ndiye mwamba ni salama, haleluya, ndiye mwamba ni salama.
makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nikiitwa, nikiitwa
Hukumuni.
muni rohoni, rohoni na amani,
Makofi mazuri kwa ajili ya Anatolia Nestor Karibu hapo.
nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwani sisi nisije kadondoka bwana.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Makofi mazuri kwa Yesu. Naamini Biblia inasema ingia kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasima, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni
Damu yake na damu nategemee daima, yote chini ya kisha Mwokozi
Amen. Sasa hapo ndipo naanza kuona kuna kitu kinaitwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 15 ukianzia 40 pale anasema tunapambiwa aibu,
atanitosha.
Kwanza yule mstaki mchekesha hatari sinkabadilisha sana.
tunafunuliwa katika fahari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo naanza kuiona fahari kwa mtu mmoja hapo, tayari ameshapokea roho ya uinjilisti ndani yake. Haleluya!
Amen.
Bwana awabariki sana, na tupige hata pambio moja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa ufupi.
Amen. Amina.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Naweza ukacheza mahali ulipo. Hey! Mimi mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Inua sauti kwa Bwana. Hey, na sasa ninasema wewe ni imba wewe, wewe, wewe Bwana.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Imba wewe, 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 wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Haleluya, haleluya. Mungu abariki sana, na tuna kila sababu ya kukukaribisha na wewe ambaye unatufuatilia.
Amina.
Ikiwa uko Tanzania au uko East Africa hii au uko Marekani, tunakukaribisha sana popote ulipo. Fanyika baraka katika ufalme wa Mungu. Na hata hapa kanisani kwetu tunaendelea na ujenzi.
Hivyo mwana wa Mungu, kama nawe unabarikiwa na madhabahu ya Shalom, unaweza ukatusapoti kwa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu abariki sana. Namba zetu za simu 0622848457 na ya Voda ni 0744 0878 55. Mungu akubariki sana na neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Tushangilie kwa kunyosha mikono yetu juu. Sema tumekombolewa. Tupo huru.
Tumekombolewa. Tupo huru.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Barikiwe, ubarikiwe. Amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Ubarikiwe.
Amina.
Barikiwe. Ubarikiwe.